Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni siku nyingine nzuri tunashuhudia Kariakoo Derby katika dimba la Benjamin William Mkapa. Matangazo haya yapo live, tupo mbashara kwa ajili ya kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kariakoo Derby kwa siku hii ya leo, wenyeji Young Africans wakiwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na matangazo haya yanakujia kupitia hapa hapa Henge TV. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Karibu tushuhudie pila biliani, pila sambusa, pila kacholi. Yote haya yanaweza kutokea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na matokeo utayapata ndani ya dakika 90, dakika 45 kipindi cha kwanza, lakini pia dakika 45 kipindi cha pili. Pindi tu zitakapotamatika dakika 90 atajukua amejulikana mbabe kati ya Young Africans na Simba. Na ukiangalia katika rekodi za Simba tangu waanze kukutana na Young Africans tangu mwaka 1965, Yanga wamecheza michezo 107, lakini katika upande wa Yanga ameshinda mara 38, Simba ameshinda kwa mara 31, wakidraw mara 38. Lakini pia katika kupoteza michezo Simba amepoteza michezo 38, Yanga akipoteza michezo 31. Mabao yaliyofungwa katika upande wa Simba, Yanga wamefunga mabao 151, lakini Simba wamefunga mabao 136. Simba amefungwa mabao na Yanga 151, lakini Yanga kafungwa na Simba mabao 136. Clean sheet katika upande wa Simba ni 33, lakini pia clean sheet katika upande wa Yanga ni 45. Hizo ndizo takwimu za mechi za Simba na Yanga walizokutana tangu ianzishwe ligi nchini Tanzania mwaka 1965. Ukiangalia michezo iliyopita, Young Africans wamefanya vizuri katika dimba la Benjamin William Mkapa, walicheza na KMC wakaibuka na ushindi, lakini pia walicheza na Azam FC wakaibuka na ushindi. Lakini pia katika upande wa Simba, yeye ametokea kimataifa ambapo mechi yake ya mwisho alicheza na Orlando Pirates katika uwanja wa Orlando huko Afrika Kusini, na mchezo ukatamatika dakika 90 kwa bao 1-0. Simba alipigwa bao 1-0 na kuenda katika hatua ya mkwaju wa penalti kwa sababu mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa Simba aliibuka mshindi wa bao 1-0, na walipoenda katika hatua ya mikwaju ya penalti basi Simba alitolewa kwa mikwaju ya penalti 4-3. Na tupo live hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara moja kwa moja. Kabla ya kukupeleka uwanjani kuona nini kinaendelea katika dimba na kukuletea matangazo haya moja kwa moja, ni kutajia kikosi kilichoaminiwa na makocha kwa siku hii leo kwa ajili ya kuivaa timu zote kwa pande zote mbili, tukianza na kocha Pablo Nasreddine Nabi, kikosi chake alichokiamini kwa ajili ya kuivaa ya Simba. Namba 1 Djigui Diarra, Screen Protector, Shabani Juma, Sodea Bemba, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana Shomari, Saidoni Manzonkiza, Bakari Yani Kibanga, Litombo Haldi Aucho, Dr. Farid Musa Malik, Faisal Faitoto, pamoja na Fisto Kalala Mayele mzee wa kutetema. Hiyo ndio lineup kwa haraka haraka iliyoaminiwa na Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuivaa Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na katika upande wa Simba kwa haraka haraka, namba 1 Salum Aishi Manula, Kapombe Joash Onyango, Henock Inonga, Jonas Mkude Zimbwe Junior, Clatous Chota Chama, Sadio Kanouté Mugalu pamoja na Pape Ousmane Sakho. Hiyo ndio lineup iliyoaminiwa na kocha Pablo Franco kwa ajili ya kuivaa Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matukio pindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Na tupo live katika dimba la Benjamin William Mkapa ambao matokeo haya yanakujia moja kwa moja popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake, wamejaa kabisa kwa ajili ya kwa sababu kwa ajili ya kuja kusapoti Inaonekana huu mchezo atakayeshinda hasa katika upande wa Young Africans akishinda basi atakuwa amejihakikishia ubingwa wa msimu huu, lakini katika upande wa Simba wapo hapa kwa ajili ya kutoa aibu na kwa ajili ya kutoa hasira zao walizotolewa katika kombe la shirikisho na kuzihamishia katika ligi kuu Tanzania bara. Tutashuhudia mchezo mzuri na mchezo wa kuvutia kwa sababu mchezo huu utakuwa na kasi kutokana na kwamba mabosi huenda wameweka noti nyingi mezani kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kila timu inaibuka na ushindi, bila kusahau vicheko. Hii ni dabi ya Kariakoo ambayo inayokutanisha Young Africans na Simba, dabi kubwa kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, dabi ambayo inaangaliwa na watu wengi katika upande wa soka barani Afrika. Ni dabi ambayo inakutolea burudani safi kabisa. Moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mchezo kati ya Young Africans na Simba ambao mpaka sasa ushaanza na dakika 90. Tunakuletea kupitia hapa hapa Henge TV. Usiondoke, baki nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Pindi tu tunapokuwekea ama tunapoungana live utakuwa kwanza kutupata moja kwa moja kupitia hapa hapa Henge TV.